Utakumbuka kuna mjadala ambao uliibuka na ni Roma alikuwa akizungumza kuhusiana na watu ambao wanakuwa wanawasema wasanii ambao wanaenda kukishabikia Chama cha Mapinduzi na wengi wamekuwa wakiwaita machawa. Sasa Roma alielezea vizuri sana kwa upande wake, maslahi ndo kitu kikubwa sana, kwamba Chama cha Mapinduzi ni moja kati ya chama ambacho kinajali watu vizuri sana, tofauti na vyama vingine vya siasa. Sasa tuliona katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi tuliona wasanii karibia wote ambao unawajua walikuwa wamehudhuria, tena hasa wakubwa wakiwemo kina Diamond Platnumz, Alikiba mwenyewe, kina Harmonize, kina Zuchu. Hao walikuwa ni waimbaji na walikuwa wengi sana, lakini pia tunaweza tukawatoa pamoja na waigizaji ambao walikuwa wengi sana, walishiriki katika mkutano huo pale mkoani Dodoma. Sasa Alikiba aliulizwa swali na waandishi wa habari kwamba kuna hizi tuhuma ambazo mnasemwa sana kama wasanii, mnakishabikia Chama cha Mapinduzi, hamsimami na raia wa kawaida kuwaombea pengine changamoto zao kwa serikali, nyie mpo tu mmesimama na Chama cha Mapinduzi. Sasa usikilize majibu ya King Kiba ambapo anajibu kwamba kitu ambacho watu wanatakiwa kutambua ni kwamba kila mtu ana haki ya kuchagua na kila mtu anatakiwa akae pale ambapo anapahitaji yeye. Kama kuna wasanii wanaona wanufaiki na vyama vingine, basi wanaweza wakaja upande wa pili. Msikilize Alikiba alipokuwa akijibu hilo swala la ni kwa nini yeye kama yeye anakipenda Chama cha Mapinduzi na ni msanii ambaye amekuwa akijitoa sana katika chama hicho na sio vyama vingine vya siasa. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Kiukweli watu wanatakiwa kuelewa hili. Mimi ni Mtanzania, umeelewa? Na kila Mtanzania ana haki. What if hawanitendei haki kuwa chama kingine? Sisi tunaelewa? Wao kwa nini hawanitendei mimi haki wao kuwa chama kingine?
Lakini pia milango iko wazi.
Tuweke hili swala liwe
Milango iko wazi.
Waje, waje, waje.
wazi. Tusilete mambo personal katika maisha ambayo ni haki ya kila mtu. Mbona wao wana haki ya kuchagua chama kingine? Wasituletee hiyo mipaka, umeelewa? Mziki ni kazi yangu, hata yeye ana kazi yake, umeelewa? Na mimi CCM ni chama changu na yeye ana chama chake. Kwa hivyo msitupe limit ya kuwa tuwe upande wenu. Je, basi hawa watu wenye upande wa CCM watakuwa na nani? Umeelewa? Naomba muda mwingine watu wachukue dakika moja ya kutafakari wao kama wao. Tusihukumiane kwa sababu ya haki ya mtu. Haya ni mapenzi yangu na nitaendelea kuitumikia CCM kwa sababu ni chama changu.
Na ni mapenzi binafsi hayahusiani kwa sababu ni CEO wa media pia.
Nakipenda. Of course. Haya hayahusiani, kila mtu ana haki. Sasa niambie wewe hapo mwandishi wa habari, una chama hauna chama?
Sina chama.
Kwa nini hauna chama?
Miko ya iruhusu.
Upande wowote mimi.
Nana line movement.
Unacho chama ni siri yako kwa sababu unatakiwa uje kupiga kura ama vipi?
Nikiwa mwana ili nitambulike.